Kapata sare moja.
Moja.
Sawa sawa, huo ndo mshangazi. Dada yake amejichanganya tarehe 25 9 finali.
Na mshangazi.
Mna mwanasheria lakini
Tajipigia kama mpumbavu.
Mwanasheria unaye?
Mnatamani mkutane nao wote pengine kwa michuano hii.
Wao watengeneze combination, waungane basi.
Ah ah.
Mimi nakuhakikishieni, nakwambieni ukweli kabisa, katika mechi ambazo hatuogopi, hatujawahi kuogopa, ni mechi ambazo zinawahusu nani hii na nani hino.
Si kombe la Muungano, na tunatamani tucheze kila siku.
Yaani wale hata tucheze saa 4 mechi iishe, ifike saa 8 tucheze tena, iishe saa 10 tucheze tena.
Yes.
HASHIM, huoni kama hiyo labda inaweza kuwa ni advantage kwenu kwa sababu wao wanajiandaa na dimba?
Nani anataka kuja? Walitumwa waje? Wewe ukikaa vibaya, si umelewa bwana, si umelewa vitu vya watu.
Umelewa mwenyewe.
Sasa umefika unalala nini?
Inabidi ulipe.
Kwa hiyo kama ulisema uliulizwa nataka nini ukasema hiyo hapo. Alafu ukanywa tena vikakaa kichwani. Unaweza na yeye sijui kama unanielewa. Hiyo imekaeje hiyo? Haijakaa vizuri eh? Okay, bye.
Mwanasheria unaye lakini Hashim.
Mimi na wanasheria wanaongea Kiingereza tu. Wanasheria wangu wanaongea Kiingereza tu na huwa wananisikiliza mpaka niwatume kwa sababu kesi mimi naziweza mwenyewe. Wachambuzi kusema ukweli.
Na wafiki wameshinda kesi wakiwa nyumbani.
Wallahi wamewahi kushinda? Ipi kama unakumbuka?
Wamewahi kushinda kesi wale?
Ya juzi hapo
Ipi?
Ya Damaro.
mchezaji wanaodai wana uraia wawili.
Ila rufaa. Kapata sare moja.
Moja.
Sawa sawa. Huo ndo mshangazi. Dada yake amejichanganya tarehe 25 9 finali.
Na mshangazi.
Mna mwanasheria lakini.
Tajipigia kama mpumbavu.
Mwanasheria unaye?
Mnatamani mkutane nao wote pengine kwa michuano hii.
Wao watengeneze combination, waungane basi.
Ah ah.
Mimi nakuhakikishieni, nakwambieni ukweli kabisa, katika mechi ambazo hatuogopi, hatujawahi kuogopa, ni mechi ambazo zinawahusu nani hii na nani hino.
Si kombe la Muungano, na tunatamani tucheze kila siku.
Yaani wale hata tucheze saa 4 mechi iishe, ifike saa 8 tucheze tena, iishe saa 10 tucheze tena.
Yes.
HASHIM, huoni kama hiyo labda inaweza kuwa ni advantage kwenu kwa sababu wao wanajiandaa na dimba?
Nani anataka kuja? Walitumwa waje? Wewe ukikaa vibaya, si umelewa bwana, si umelewa vitu vya watu.
Umelewa mwenyewe.
Sasa umefika unalala nini?
Inabidi ulipe.
Kwa hiyo kama ulisema uliulizwa nataka nini ukasema hiyo hapo. Alafu ukanywa tena vikakaa kichwani. Unaweza na yeye sijui kama unanielewa. Hiyo imekaeje hiyo? Haijakaa vizuri eh? Okay, bye.
Mwanasheria unaye lakini Hashim.
Mimi na wanasheria wanaongea Kiingereza tu. Wanasheria wangu wanaongea Kiingereza tu na huwa wananisikiliza mpaka niwatume kwa sababu kesi mimi naziweza mwenyewe. Wachambuzi kusema ukweli.
Na wafiki wameshinda kesi wakiwa nyumbani.
Wallahi wamewahi kushinda? Ipi kama unakumbuka?
Wamewahi kushinda kesi wale?
Ya juzi hapo
Ipi?
Ya Damaro.
mchezaji wanaodai wana uraia wawili.
Ila rufaa.
Oh, we stay ourselves because when we have the ball, we want to keep it as long as possible. And we did it. Not as fast as I prefer, but we did it. And we create possibility to score.
Yes.
And in the first half time, we score by set pieces. And after that, they have to, in the second half time, they stop to be in low block. They try to play and they let also some spaces, and we go to the spaces and we score the second one.
Final, it's that now we know that semi-final. It's Azam against Young Africa. What did you prepare for the next game?
Not yet, not yet, because we were focused to play against TVZ. And if you prepare to play against Yanga while you didn't beat TVZ, it's nonsense. So now we always think about the next one, the most important is the next one. So now we are going to play against Yanga, it's the most important. So we are going to be focused after from tomorrow.